SAVP TV. Pamoja katika ukweli. Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Wapendwa watazamaji wa SAVP TV, nipende kuwakaribisha katika siku nyingine tunapoenda kutafakari somo la asubuhi nyingine ya pekee, asubuhi ya Ijumaa tarehe 14 Januari 2022. Napenda kumshukuru Mungu kwa afya njema anayoendelea kutupatia na pia anaendelea kutupatia nafasi ya kuendelea kuishi, jambo pekee ambalo linatufanya tuweze kusimama na tuweze kuimarika na kuamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anayetupenda, mwingi wa rehema, yu pamoja nasi na anaendelea kutupenda sisi wana wake katika dunia hii. Si kwamba tumefanya yaliyo makubwa sana na tunastahili pumzi la uhai, lakini ni kwa sababu ya neema yake na pendo lake la pekee anaendelea kutupatia nafasi ya kuishi. Lakini pia tunapokuwa tumepata nafasi hii, na ni jukumu letu sasa kuweza kushuhudia ukuu wake na baraka zake. Niwakaribishe katika tafakari ya leo, na kichwa chetu cha somo kinasema omba kwa ajili ya hekima na nguvu. Tuombe. Baba mwema mtakatifu, tunakushukuru sana. Tunasema ni asante kwa nafasi hii ya pekee, ni asubuhi nyingine ya pekee ambayo tumekuja mbele zako. Tunapoenda kutafakari, tunaomba wana wako ukaweze kutuongoza, katupatie hekima ya kutafakari neno lako na nguvu ya kuweza kulifafanua. Naomba kwa jina la Yesu, amen. Wapendwa, nipende kuwakaribisha kwa mara nyingine tunapoenda kutafakari neno lenye kichwa cha somo cha omba kwa ajili ya hekima na nguvu. Nipende kuanza na kile kitabu cha Zaburi 42 ule mstari wa kwanza na wa pili, ambapo inasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Somo hili linatuambia nini? Tunapokuwa tukijifunza masomo haya, tunapokuwa tukipata nafasi kujifunza ukuu wa Mungu, tunapaswa kutambua kwamba Mungu ni mwenye hekima, mwenye kutupatia hekima na mwenye kutupatia nguvu. Baada ya kuwa Kristo ameenda amepaa juu mbinguni, aliweza kumwacha Roho Mtakatifu, na alipoacha Roho Mtakatifu aliwacha na wanafunzi wake, ambao wanafunzi wake walikuwa wakifanya kazi na wakiomba kwa ajili ya hekima na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuwapatia nguvu, ndiye anayeweza kuwapatia hekima, na hekima ile itawafanya waweze kuifanya kazi ya Bwana kwa uwezo na mamlaka ambayo Kristo aliweza kuwaachia. Sasa tunajifunza nini? Wanafunzi kipindi cha mitume tunaona ni makubwa gani walioyapitia, ni mateso gani walioyapitia, ni ugumu kiasi gani ambapo waliupata, hasa walipokuwa wakiishi na zile jamii ambazo hazikukubali utamaduni mpya wa Kristo. Tunaona Wayahudi, tunaona mataifa tofauti tofauti ambapo wanafunzi walikuwa wakitokea, walikuwa wakiwatenga kwa sababu walikuwa wamezifuata zilizo njia za Kristo, walifuata mienendo ambayo Kristo aliwaachia, na hiyo ndiyo Kristo anayotaka. Lakini kwa sababu zile jamii hazikuwa tayari kuamini, zilikuwa na mioyo migumu, zilishupaza shingo, waliweza kuwanyanyasa wanafunzi, waliweza kuwanyanyasa mitume kipindi cha Pentekosti. Na hapa tunakuja kuona nini? Hapa tunakuja kuona kwamba wanafunzi bado Hawakupambana ili waweze kufaidi wao kama wao, ila walipambana kwa ajili ya kuitafuta hekima na nguvu ya Kristo Bwana, na hekima inayotazamwa na wanadamu ambao ni wanadamu wenye ufahamu, wanadamu wenye uelewa katika Bwana, ambao mwisho wa siku Bwana yeye mwenyewe atakuja kusema ndio, ninaye kijana wangu, ninaye mzee fulani pale, ninaye mama fulani pale, ninaye binti yangu ambaye hakika hekima hii ameniomba. Na Bwana tukimwomba hekima, tukimwomba nguvu, atatupatia. Tumekuwa tukihangaika katika mambo mengi, masuala ya kiuchumi, masuala ya biashara, masuala ya kielimu, wengine tukipambana katika afya zetu, lakini vyote hivyo, nguvu tunazozitumia, fedha tunazozitumia, na maarifa tunayoyatumia kwa ajili ya kuhakikisha tunafikia ile suluhisho, bado tunakuwa hatujaviomba. Na ndio maana kwa vile pamoja na kuwa hatujamuomba Mungu anaweza akatupatia, lakini mwisho wa siku tutajiona sisi ndio tumeweza kuvifanya kwa nguvu zetu wenyewe. La hasha, Bwana ndiye anakuwa ametupatia. Sasa kwa vile Bwana ndiye anaweza kutupatia, tunapaswa kuiomba hekima hiyo, tunapaswa kuiomba nguvu hiyo, ili Bwana aweze kutuwezesha. Na ndio maana anaposema unamuonea kiu, namuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai, shauku yako iwe kwa Bwana. Shauku yako ya maombi, shauku yako katika maisha, maisha unayoyaishi yampendeze Bwana, na Bwana aweze kuona kwamba mwana wangu yu pamoja na mawazo yake yako pamoja nami. Yanawaza ukuu, yanawaza upendo, yanawaza hekima na nguvu ya mawazo yake ni nguvu ambayo nimempa mimi. Kristo wetu ni mwingi wa rehema, na kupita kwa muda hakujaleta mabadiliko katika ahadi ya wakati wa kuondoka kwa Kristo ya kumtuma Roho wake Mtakatifu kama mwakilishi hapa duniani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo. Tunapomhitaji tumruhusu Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani ya mioyo yetu ili aweze kutupatia hekima. Na hekima hiyo tutakapoitumia, hakika mwisho wa siku tutakuja kuwa washindi. Bwana atusaidie sana, Bwana atuongoze, Kristo Yesu akatusimamie katika maisha yetu, tukaonekane wenye hekima, si machoni pa wanadamu tu, sio kuwafurahisha wanadamu. Hauwi na hekima wala nguvu kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu, ila Mungu aliye juu mbinguni. Mungu wetu akapate kutusaidia, akapate kutubariki. Na asubuhi hii nipende kusema kwamba Bwana wangu wa mbinguni akatupatie hekima na nguvu, na sote tukapate kuimarika sawa sawa na mapenzi yake. Tuombe. Asante Kristo kwa neema yako. Unapokuwa ukitupatia nguvu na hekima, hakika tunasema sisi tu wana wako na sisi tu wenye hekima, si hekima ya kibinadamu bali hekima itokayo mbinguni. Endelea kutufundisha, endelea kutupatia wakati ambao tutaweza kutafakari, na zaidi na zaidi jina lako likapate kutukuzwa. Ukawe pamoja nasi katika siku ya leo, na zaidi ukatembee nasi sasa na hata milele. Naomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.